Ukiwa juu lazima ujifunze kuwa na nidhamu zaidi. I repeat, ukiwa juu, si hivi amepeleka juu, hapo unavyoenda ndio nidhamu inafanyaje? Inatakiwa zaidi. Fikiria ukileta ukorofi hapa alafu akafanya hivi, akafanya hivi, angalia, angalia, usikose hii kitu, akafanya kama ni kontena imenyanyuliwa, itakavyoanguka itakuwaje? Ndivyo unavyoweza kuanguka. Kwa hiyo ukinyanyuliwa, nyanyuka, lakini unavyozidi kwenda juu, zidi kuwa na nidhamu zaidi, kwa sababu kila mtu kwenye maisha alitamani kuwa hapo juu unapoenda. Kwa hiyo usifikiri wewe ni mtoto wa last born wa Mungu. Yaani ukikosea atakuachia tu kama alivyoachia na wengine. Ndio maana na washangaza sana watu, unamsaidia mtu kitu anasema yule si kama punda wa Yesu yule. Yule ni punda wa Yesu tu, Yesu ndo kamtumia anisaidie mie, basi Mungu kapitishia tu kwake. We kapitishia kwake. Kwa hiyo unapokuwa juu, Mungu anapoanza kukuinua hivi, zidi kuwa na nini? Nidhamu. Nidhamu katika maisha muhimu sana. Nyenyekevu sio uoga. Nyenyekevu ni attitude. Lakini nidhamu iko wazi zaidi, inaonekana zaidi. Alafu usisahau mithali yangu, maisha ni fumbo, kila mtu afumbue lake.